Kuna vijana wengine ambao unawasajili kwa ajili ya TMK.
Wanani?
Vijana wengine ambao unawasajili labda.
Kama ukiangalia Yamoto Band. Yamoto Band ni mzao wangu mimi. Lakini Temba ndo aliwafundisha muziki. Mheshimiwa Temba na Chege. Ushanielewa? Na mimi kunizungumzia upande wangu, nimeshakaa na TMK, mimi ndo mwanzilishi wa Temeke. Mwanzilishi wa ngoma. Ushanielewa? Alafu TMK halisi. Wote wamefanya vizuri, hamna aloharibu. Wote tumefanya vizuri. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri. Walikuwa wanachukulia kama sehemu ya burudani tu. Lakini muziki unaelimisha, unaburudisha. That's why tumekuja tuoneshe muziki tunaandikaje sisi ili watufuate sisi nyuma. Ili tuwaache wao waendelee na muziki wao, lakini watengeneza ili kusudi wasitunge ovyo ovyo. Maana watoto wengi wanaimba mapenzi tu basi. Hawajui raia wanataabika na vitu gani. Sijui unanielewa? Ni hivyo tu.
Lakini ndo muziki unaopendwa sasa hivi Nature.
Muziki huo ndio unasema unapendwa, lakini sidhani wewe kama unaweza kuvaa mavazi ya uchi wewe na baba yako mbele yako. Haiwezekani. Basi sasa swali, sasa hivi jua kali linachoma. Kwa hiyo ninachokuambia mimi, maoni yangu ya mwisho, watoto wajipange, wafanye muziki original, muziki wa kazi. Wasifanye tu muziki kwa ajili wanafanya muziki au kuchukua mademu. Waache hizo.
Wewe unaona mbaya huo muziki wa sasa hivi?
Niache tu, niache.
Ni mbaya.
Yeah. Hawaimbi vizuri. Mimi sijaona.
Kama nani ambaye haimbi vizuri?
Mimi siwezi kuwataja, sitaki.
Hata mmoja tu Nature.
Lakini wanaimba utopolo tu.
Nandy.
Nandy wapi unamtegemea, unamnani kwa sababu ndugu yako?
Hapana.
Hawezi, anadharau.
Zuchu. Nature Zuchu.
Zuchu hawezi muziki.
Hawezi muziki. Diamond Platnumz.